Kamati inayohusika na mazingira, kuna swala la kipaumbele la upandaji wa miti na kuondoa uharibifu wa mazingira, kwamba kwa mwaka miti 1,500,000 inatakiwa ipandwe kwa halmashauri yetu, lakini kuna makubaliano kwamba kila familia kwa mjini miti 5 na kwa vijijini miti 10, na itakapofika Januari mwishoni zitapita kamati mbalimbali kupima utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwenye kaya za mijini, kaya zote za mijini, kianza kuongelea mjini maana yake kwa hapa Itumba na Isongole, hapa ni mjini, kila kaya ipande miti 5 na ukaguzi utafanyika. Kwa hivyo sisi ni mjumbe huu tupokee tupeleke kwa wananchi. Tutashirikiana na viongozi ngazi ya kata na vijiji ili kuhamasisha wananchi waweze kupanda miti. Hiyo ni moja. Lakini la pili, katika hifadhi ya mazingira tuwaambie wananchi, tuwaelimishe wananchi swala la kuchoma moto ovyo ni marufuku. Hiyo inapelekea uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo swala la kuchoma moto ovyo ni marufuku, imepigwa marufuku. Lakini pia uhifadhi wa vyanzo vya maji, hii yote ni mazingira.
Hamasisha wananchi wapande miti, na zaidi zaidi sana tunahamasisha wajitahidi kupanda miti ya matunda kama miembe, pia maparachichi na kadhalika, kwa miti mingine ambayo huwa sio mirefu sana kwa hali ya kwetu.
Lakini swala la upandaji wa miti mitano kwa kila kaya kwa kata yangu ya Ibaba, mimi nafikiri hilo ni sawa na kumuuliza mtoto, yani kumuuliza mtu wa form 4 swali la chekechea. Huko tulishavuka sisi kata Ibaba. Ukifika kwenye kata Ibaba sasa hivi kuhusu miti mitano huko hatuzungumzi tena. Utapata miti 20 maeneo mbalimbali na milima imefunikwa. Kwa hiyo swala la miti sio shida.
Kuwe na uainisho kwamba wapi watu watafuga, wapi watalima, wapi watajenga, wapi watahifadhi. Tukizingatia mambo kama hayo, tutakuwa salama. Kwa hiyo ni swala hili ambalo ni la msingi, kila mmoja tunatakiwa tusaidiane, ninyi waandishi wa habari, lakini na sisi ambao tupo kwenye nafasi za madaraka ambao tunaweza kuongea na ngazi zingine za chini, lakini tukishirikiana wote kwa pamoja. Na nazungumza hata masuala ya upandaji miti kwamba ukipanda miti maana yake unahifadhi, tofauti na unapokata tu alafu huwezi kupanda. Hali hii haiwezi na haikubaliki na mtu wa aina yoyote, na ndio maana hata machifu wetu wameweka hifadhi. Ukiangalia, ukipita kila eneo utakuta kuna msitu, wanasema msitu huu ni wa kichifu, pamoja na kwamba wanasema ni wa matambiko, lakini pia inasaidia kuweka uhifadhi wa mazingira. Asanteni sana.